Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na huyu Video Vixen anaitwa Halima Haruba. Video Vixen ambaye bwana, kama tunavyofahamu kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa umbea, mara kadhaa nimekuwa nikiwaletea kuhusiana na huyu mrembo kuhusishwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Unaona bwana, kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. So hata sasa hivi ukipita kwenye page yake utakuta comment kama hizo na nini, watu wanasema wewe ndo bwana kifaa ya Simba, lakini ndo hivyo ishakubali kuwa side chick na nini na vitu kama hivyo, au sio? Na Halima ameshafanya kazi kibao na Diamond Platnumz, ukiachilia mbali na kushuti video, lakini pia kwenye mashow Halima pia waga anaonekana kwenye show za Diamond Platnumz, anaonekana kama wale ambao ni tunasemaje wale ambao ni madansa au warembo ambao Diamond Platnumz anakuwa anapanda nao kwenye show pia. Halima pia anaonekanaga kwenye kazi tofauti tofauti za Diamond Platnumz kwenye mashow huko Wasafi Festival na zinginezo. Sasa ameweza kufanya interview huyu mrembo na akaulizwa pia kuhusiana na hizo skendo za kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz je, wanatoka kweli kimapenzi? Lakini Halima amekataa. Halima anaitwa Rahima, sio Halima, ni Rahima Haruba. Rahima amekataa, amedai kwamba sio kweli, yeye hatoki kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini kadai pia kuhusiana na hizo skendo hata yeye pia waga anazisikia, na akaulizwa kuwa Diamond Platnumz alishawahi kumuuliza au kumwambia au kumgusia kwamba bwana, vipi kuhusiana na hizi skendo tunahusishwa kutoka kimapenzi? Akasema hapana, Diamond Platnumz ni mtu ambaye anasemwa sana, anasemwa kila leo, kwa hivyo ameshafika sehemu akazoea. Kwa hivyo hata kama akiona mtu fulani anahusishwa naye anaona ni vitu tu vya kawaida. Akaulizwa pia kuhusiana na ukaribu wake na familia ya Mama Dangote, kwa sababu Rahima ni rafiki wa Priska Kisuda na Priska Kisuda ni mtu wa karibu sana na ile familia ya Mama Dangote na Esma Platnumz. Kwa hivyo Rahima pia akaulizwa kuhusiana na ukaribu wa hiyo familia, akasema yeye ni modo na watu wengi wanampenda, kwa hivyo lakini pia anajua kuishi vizuri na watu. Unaona bwana, ndio maana amekuwa karibu nao, kwamba yeye ni mtu wa watu, anaishi vizuri na watu. Kwa hivyo lakini pia kazi yake ni modo, watu wengi wanampenda, hana majivuno na vitu kama hivyo. Akaweza kuulizwa kwamba je, kuna ex au kuna mpenzi yeyote wa Diamond Platnumz? Alishawahi kumuuliza kuhusiana na yeye kuhusishwa kudate na Diamond Platnumz, akasema hapana. Akaulizwa vipi kuhusiana na Zuchu, akasema hapana, hajawahi kufatwa na kuulizwa kuhusiana na hicho kitu. Sasa watu hapa wamekuja na kuposti hiyo interview ya huyu mrembo, na huyu akaja akasema, Zuchu viatu vyako ni vizito nyonyo. By the way, watu wanaamini kuwa huyu mrembo Rahima ni kama ameficha tu, lakini ukweli nyuma pazia ni kwamba wana date na Diamond Platnumz. Sasa hawa hapa wanasema Zuchu viatu vyako ni vizito nyonyo. Anasema kwamba na masta kwamba na Mr anavyojua kuchagua wanawake. Anasema kwamba utasalitiwa sana Zuchu. So unaweza ukaona hapo kwamba unaweza ukaona hapo kwamba watu wanahisi kuwa huyu mrembo licha kukataa kuwa yeye hatoki kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini watu bado wanaamini kuwa anatoka kimapenzi na anaficha tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, mwacheni jamani shogangu. Huyu akaja akasema kwamba anasikia umemuunganisha na kina Mama Dangote. Huyu akaja akasema kwamba kwani huyu ni nani tena jamani? Huyu akaja akasema anaitwa Rahima Haruba huyo. Anasema kama sijakosea jina lake wanasema ni mchepuko wa Simba. Anasema kwamba ni kimchepuko cha Simba cha miaka na miaka. Anasema kwamba kapogo tu kamefichwa. Da, huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba la babake ndo amelikosea, lakini anaitwa Rahima Haruba.
Yakasema pia anaitwa Rahima Haruba. Yakasema pia kwamba habari ndo hiyo. Yakasema pia kwamba nasemaje huyo? Nasema kwamba huko sio jamani kumhoji mtu, huko ni kumshambulia mtu. Huyu akaja akasema nimecheka kwa nguvu, kweli anamshambulia. Huyu akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema bora angekuwa na huyu hana makuu, alafu mzuri na kuvaa anavaa, sio yule anavaa kama kikatuni Joyce wowowo wale kamekomaa. Anasema bora angekuwa na huyo, hana makuu, alafu mzuri na kuvaa anavaa, sio yule anavaa kama kikatuni Joyce wowowo wale. Anasema kwamba kamekomaa. Huyu akaja akasema pia kwamba na wewe huko kuna watu wanakuambia bwana wako bora awe na fulani kuliko wewe, au hulijui hilo tu. So hapa anaambiwa kwamba hata wewe bwana wako pia huko anaambiwa kwamba bora awe na fulani kuliko kuwa na wewe. Kwa sababu kwamba wewe hebu sema astaghfirullah mara tatu. Huyu akaja akasema umeona Kwa sababu kwamba hawa ndo wanawake aina ya Diamond Platnumz wasiojielewa, wasojielewa, si Zuchu wetu. Hawa ni timu Zuchu, anasema hawa ndo wanawake wakuwa na Diamond Platnumz kozi hawajielewi. Yakasema pia kwamba kakomaa ila si mbele yako. Yakasema pia kwamba hapo angekuwa anaulizwa kuhusu bodaboda angeruka futi 1000. Wanawake pesa zita tupeleka motoni. Huyu akaja akasema nimecheka sana ise. Kwa sababu kwamba unahisi utani, yani kama ikiwezekana na kulia angelia hapo. Anasema kwamba ila katajwa Diamond Platnumz hata awe na wake 1000 bado michepuko itakuwa proud naye. Anasema kwamba akifirisika huwaoni. Sasa huyu hapa anasema kwamba eti hapo angekuwa anaulizwa kuhusu bodaboda angeruka futi 100. Lakini kwa kuwa ni Diamond Platnumz anakuwa proud naye hata kama ni mchepuko.